Let's stay with politics. Let's go to the coast, the county of Kilifi, where the Deputy Governor Kenneth Kamto yesterday abandoned his boss, Governor Amason Kingi, to join the Jubilee Party, where he was immediately endorsed as the running mate of Jubilee gubernatorial candidate Gideon Mung'aro. The public rally at Dr. Kraph grounds in Rabai, Kilifi County, also witnessed the defection from ODM of two key members of the party, Kisurutini Ward MCA Anthony Kenya Mupe and Mr. Ken Nyale, who had been endorsed by ODM leader Raila Odinga recently as the party's candidate for the Senate seat. Kwale Governor Salim Mvurya received the leaders to the party, having himself defected recently from ODM to the Jubilee Party, where he will be defending his gubernatorial seat.
Gideon Maitha Mung'aro amekubali kuwa naibu wake awe Mheshimiwa Kamto. Na yeye Kamto yuko hapa, atatuambia kwa nini ameungana na Mung'aro na alichaguliwa akiwa na Kingi, hivi sasa amekuwa ndio deputy wa Mung'aro.
Nikiongoza kundi la wabunge wenzangu wa Pwani, tukaenda kufanya mashauri na serikali kuuliza maendeleo ya watu wa Pwani kuliko barabara, kuliko maji, kuliko miundo misingi. Ndio maana tukaanza safari hiyo. Leo hii nashukuru sana kwamba ndugu zangu wameona mwangaza ya kwamba yale tulikuwa tukiongea yalikuwa ya kweli, na kwamba wanaona umuhimu wa nini sisi tushikane, tuwe kitu kimoja, tufanye kazi pamoja.